Mizozo ya kijeshi duniani. Tafadhali bonyeza neno subscribe chini ya video hii upate taarifa zetu moja kwa moja pindi zinapotoka. Asante.
Ni jambo lililo wazi, ni jambo ambalo halijajificha, ni jambo ambalo halihitaji upekuzi wa kina, jambo kwamba Urusi imeilenga miji ya Ulaya kwa makombora hatari sana, makombora yenye kasi ya ajabu na makombora yenye destruction ya hali ya juu sana. Miji mingi sana iliyolengwa na makombora ya Urusi inafahamika. Yaani ukiongelea miji hiyo unaongelea mji mmoja unaitwa London. Ukitoka London unaongelea mji unaitwa Berlin. Ukitoka Berlin unaongelea mji unaitwa Paris. Hiyo ni miji muhimu sana. Ni miji iliyoko katika nchi za Uingereza, Ujerumani na Ufaransa. Ni kwa sababu Urusi inajua vema kwamba wale ndo mahasimu wake wakubwa, ndio maana imewalenga. Na sasa hali hiyo inazidi kutanabaishwa, inazidi kuwekwa wazi, inazidi kuelezwa wazi wazi kwamba yes, makombora ya Urusi yameilenga Ulaya, yamelenga miji ya Ulaya. Ni Nyumbani Leo, Nyumbani Leo News Agency wanaripoti kwamba miji ya Ulaya imelengwa na makombora hatari sana ya Urusi. Ni katika nyakati ambazo Marekani inafaidika kutokana na mzozo kati ya Urusi, Ukraine na Ulaya. Ulaya inazidi kuwa mhasiriwa. Hiyo ni kwa mjibu wa msemaji wa Kremlin. Kremlin ndo ikulu ya Urusi. Huyu msemaji wa Urusi anaitwa Dmitry Peskov. Huyu mwamba anapotamka jambo, jua kwamba jambo hilo limetamkwa na mwamba mkubwa zaidi yake aitwaye Vladimir PUTIN. Basi kwa niaba ya PUTIN, Peskov anatuhabarisha, anasema mwanamizozo, hebu kawaambie wanamizozo waelewe kwamba Moscow ina uwezo wa kutosha kukabiliana na hatua za uhasama za Washington kama ilivyotangazwa hivi punde tu kwamba Washington itapeleka makombora mapya barani Ulaya. Msemaji wa Kremlin Dmitry Peskov amesema bila kupepesa macho. Mataifa ya Ulaya hata hivyo yanakuwa wahanga wa mzozo kati ya Marekani na Urusi. Msemaji huyo aliyasema hayo kwa mwandishi wa habari wa Urusi aitwaye Pavel Zarubin. Pavel Zarubin ambaye alichapisha sehemu tu ya mahojiano hayo kwenye mtandao wake wa kijamii siku ya Jumamosi, yaani hiyo jana hiyo. Daima kumekuwa na hali ya kutatanisha. Marekani ilituma aina tofauti tofauti za makombora ya masafa tofauti tofauti barani Ulaya, lakini makombora hayo yamelenga zaidi nchi yetu, yamelenga zaidi nchi ya Urusi. Urusi ilitambua mapema, Urusi inajua vema maeneo ya Ulaya ambayo ni shabaha halali ya makombora yetu, ni shabaha halali ya makombora ya Urusi. Maeneo hayo tunayajua vizuri. Hapa nikiweka kituo na kuelezea, Bwana Peskov alisema kwamba Urusi inatambua vema maeneo ya Europa, maeneo ya Ulaya yaliyo shabaha halali ya makombora ya Urusi, lakini maeneo hayo yanafahamika. Kama nilivyoanza kusema mwanzoni mwa habari hii, unapoongelea maeneo hayo hauwezi ukaiweka kando London, hauwezi ukaiweka kando Berlin, hauwezi ukaiweka kando Paris na maeneo mengine mengine ya kihistoria na muhimu zaidi barani Ulaya. Maeneo yote yamelengwa kwa muda wa masaa 24, 24 hours per week, yamelengwa na makombora ya Urusi. Wakati Washington inaendelea kunufaika Kutokana na ongezeko la mzozo kati ya Urusi, Ukraine, Ulaya. Mataifa ya Ulaya yanatumika tu kama shabaha katika mzozo huo, Peskov alielezea. Mwamba huyo aliendelea kubainisha kwamba nchi yetu iko katika makutano ya makombora ya Marekani yaliyoko Ulaya. Urusi iko katika makutano ya makombora ya Marekani yaliyoko Europe. Tumepitia haya yote hapo awali, tunayajua vizuri. Haya yote tayari yameshatokea, sio mapya kwetu, yalishawahi kutokea na sasa yanatokea na yataendelea kutokea. Kwa hiyo tunayajua na tulishajipanga namna ya kukabiliana nayo. Tuna uwezo wa kutosha kuzuia makombora haya ya Marekani, lakini waathiriwa wanaowezekana ni miji mikuu ya majimbo haya, alisema Peskov. Nikiweka kituo nikaangazia habari hii alichosema kwamba tumepitia haya yote hapo awali. Mwana mizozo, kumbuka mwaka 1962 wakati wa mzozo wa makombora ya Cuba. Haya yote waliyapitia Warusi, haya yote waliyapitia wa Marekani. Ni katika nyakati ambazo Marekani ilikuwa imeweka makombora hatari ya nyuklia katika nchi moja na iitwayo Uturuki. Nyakati hizo hizo Urusi ikaweka silaha zake hatari za nyuklia katika nchi moja iitwayo Cuba. Ngoma ikawa pasu kwa pasu, moja kwa moja, mbili kwa mbili. Ngoma ilipopigwa ikafika 10 kwa 10, Marekani akasema basi yaishe, akaamua kuondoa makombora yake kutoka kule Uturuki, na Urusi wakaamua kuondoa makombora yao kutoka katika nchi inayoitwa Cuba. Na huo ndio ulikuwa mwisho wa mgogoro wa makombora ya Cuba. Kilichotokea baada ya hapo, historia ya vita baridi huwa tunaendelea kuiangazia kadri tunavyoweza. Tukiendelea na habari yetu, ni siku ya Jumatano. Siku ya Jumatano, Washington ilitangaza wazi wazi mipango ya kuanza kupeleka silaha za masafa marefu nchini Ujerumani, na ilibainisha kwamba itaanza kupeleka silaha hizo mnamo mwaka 2026. Hiyo ni pamoja na mifumo ya SM-6 na Tomahawk kama sehemu ya kupanga kustahimili uwekaji wa uwezo huu katika siku zijazo. Moscow tayari imeapa kwa utulivu wa hali ya juu. Urusi imeapa kuandaa jibu la kijeshi. Urusi imeapa kwamba yenyewe itatoa jibu la kijeshi kwa hatua hiyo ya Marekani na kwa ajili ya uhasama huo. Naye naibu wa mambo ya nje wa Urusi akielezea mipango hiyo kama moja ya vipengele vya vitisho ambavyo leo ni karibu sehemu kuu ya mbinu ya NATO na Marekani dhidi ya Urusi. Alisema kwamba jibu la Urusi litakuwa ni la kijeshi bila kupepesa macho. Tutawajibu ipasavyo bila kuangalia ni nani anahusika na anasimama na nani, na makombora yetu yamewaangalia 24 hours, hatuna wasiwasi na hilo, alisema. Mwishoni mwa Juni, Rais wa Urusi Vladimir PUTIN alionya kuwa Moscow inaweza kuanza tena uzalishaji na uwekaji wa kimataifa wa makombora ya masafa ya kati na mafupi ya ardhini ili kujibu uhasama unaobainishwa unaoendeleshwa na Marekani dhidi ya Urusi. Nikiweka kituo nikakumbusha kwamba katika kuthibitisha kauli yake PUTIN, makombora ya Urusi Na silaha za nyuklia za Urusi vimeshawekwa katika nchi moja inayoitwa Belarus, na ni nyakati hizo hizo Urusi ipo katika harakati za mwisho mwisho kujenga kiwanda, kujenga hifadhi kubwa ya nyuklia nchini Burkina Faso, na mengine yataendelea kubainika. Ndio habari inaendelea kusema kwamba sasa tunajua kwamba Marekani sio tu inazalisha mifumo hii ya makombora, lakini pia imeyaleta Ulaya, pia yako Denmark na yanatumika katika mazoezi. Muda mfupi tu uliopita iliripotiwa kwamba walikuwa Ufilipino na makombora yao wanaendeleza chuki zao. Haijulikani ikiwa wameondoa makombora hayo kutoka Ufilipino au la, alisema PUTIN enzi hizo. Silaha za aina hii zilizuiliwa na mkataba wa vikosi vya